Ambayo inaitwa Circuit Bench Exhibit. Hii ni aina ya exhibit ambayo tutajifunza kuhusiana na umeme. Tutajifunza kuhusiana na umeme, lakini pia tutajifunza aina za sakiti.
Umeme.
Kuna aina mbili za sakiti ambazo ni nani anaweza kaniambia mmoja hapo? Okay. Kuna ngapi kwanza nimesema?
Mbili.
Mbili. Kuna aina mbili za sakiti gani na sakiti gani?
Sakiti.
Sawa, sema nini? Series circuit na nini? Na parallel. Na nini? Parallel circuit. Sawa. Series circuit kwa Kiswahili tunasema sakiti mfuatano.
Tano.
Alafu parallel circuit kwa Kiswahili tunasema sakiti sambamba.
Sambamba.
Sawa. Kwenye sakiti mfuatano au sakiti series, maana yake umeme unakuwa kwenye mkondo mmoja. Kwenye mkondo mmoja.
Moja.
Lakini kwenye sakiti msambamba au parallel circuit unakuwa na umeme unakuwa na mkondo zaidi ya mmoja. Sawa?
Mbili.
Okay. Sasa hapo mezani tuna benchi zetu mbili. Tuko na hii hapa, lakini pia tuko na hii hapa. Lakini pamoja na kuwa ziko mbili, zote ziko tofauti, eh? Tuna ambayo iko taa zake zinafuatana, lakini kuna ambayo taa zake ziko sambamba. Sawa. Kwa hiyo hii ni aina gani ya sakiti itakuwa? Hii sakiti mfuatano.
Mfuatano.
Na hii itakuwa aina gani ya sakiti?
Sambamba.
Okay. Nani anaweza kanionyesha tofauti kati ya sakiti hii na hii? Tofauti iko wapi?
Utofauti wake huwa Utofauti wake huwa hapa, hii hapa mfuatano, kwa sababu hii hapa hivi hapa viwezi kuwaka kabla ya hivi, kabla ya huyo hapa kuwaka.
Toa sauti kidogo.
Huyu hapa kwa sababu ndo anapitisha moto, huyu hapa apitisha moto ili wenzake wote wapate mawasiliano na hii huku na hii huku, huyu hapa hata kitolewa huku bado anawaka.
Ndio.
Utofauti wake.
Kwenye benchi letu hapa tukiangalia ziko aina mbili za sakiti. Lakini tunaona kila sakiti moja inachukua umeme kutoka kwenye swichi yetu kubwa ambayo iko ukutani. Tukianzia na sakiti ya upande huu, umeme unapoingia kwenye junction box yetu, kinachotokea ni nini? Tunaona kuna switch ambayo hii ndio controller yetu. Sawa? Tutaamua sisi tuwashe au tuzime. Lakini hapa tunaona kwenye junction box unatoka waya mmoja ambao unaelekea kwenye taa zetu. Sawa? Na huu waya tukiangalia muundo wa taa zetu, taa zetu zimefuatana. Taa zetu zimefanyaje? Zimefuatana.
Mfuatano.
Umeme unaotoka kwenye taa hii ukafuatisha ukaenda kwenye taa hii mpaka kwenye taa iliyofuata. Lakini tukija kwenye sakiti yetu ya upande wa pili ambayo ni sakiti sambamba, waya wetu wa umeme ukiingia kwenye junction box unaenda kwenye controller ambayo ndio switch yetu ya kuwasha na kuzima. Lakini hapa tunaona zimetoka waya ngapi? Mbili, ambazo hizi sasa ndio inatuonyesha kwamba hii ni mikondo miwili tofauti. Mkondo mmoja umeenda huku, mwingine umeenda huku. Sawa? Kwa hiyo hapo tunaona hii sakiti sambamba.
Ndio.
Lakini kuna vitu vya kujifunza. Kuna vitu vya kujifunza.
Kujifunza.
Tutajuaje kama umeme unafika kwenye sakiti yetu? Tunaweza kutumia vifaa gani? Ndio.
Tukitaka kujua kama umeme tufanyaje, tukitaka kuvuta, sema kuvuta, tunatumia vifaa hiki tuna
Hiki kinaitwaje? Hii inaitwa tester. Inaitwaje?
Test.
Tester. Ehe. Na hii inaitwaje? Mita. Hii ni nini? Mita yetu.
mita.
Hii ni multimeter ya kupima umeme, sawa? Na volt. Sasa kwa mfano hapa tunataka tujue kwamba umeme unafika huku au haufiki. Cha kwanza kabisa natakiwa mgundue kwamba kuna kitu kinaitwa color code. Kuna kitu kinaitwa color code. Color code ni nini?
Kodi.
Maana yake ni rangi zinakuwa zinatufahamisha sisi kwamba waya huu ni ambao unapokea moto na huu ni ambao ni wa neutral. Sawa? Lakini Tukiona sasa waya wa brown, maana yake huo ndio waya ambao unafanyaje? Unapokea moto. Lakini waya wa blue unakuwa ni waya wa neutral. Sawa? Kwa mfano tukichomeka waya wetu wa umeme kutoka kwenye switch yetu kubwa, na hakikisha ukiwa unachomeka unakuwa unazima kwanza switch yako, maana unaweza kufanyaje ukarushwa. Sawa? Tunachomeka, tunawasha. Sasa hii ndio controller yetu switch. Sawa? Kwa hiyo tunataka tujue kama umeme unafika huku au haufiki. Kitu cha kwanza tunaangalia hapa, Umeona huu waya? Huu ndio waya wa brown. Huu ndio waya wa brown. Kwa hiyo tutaangalia kwa kutumia tester yetu. Tutapima hapa, tutaona kama itawaka maana yake umeme unakuja, kama iwaki maana yake umeme hauji. Sawa? Nyinyi mnaona? Tunaanza na mtu mmoja. Hapo maana yake tumegundua umeme hauji. Sawa? Maana yake tutagundua kwamba kwenye switch aidha hatujaiwasha au haijaingia, waya haujaingia kwenye switch yetu vizuri. Sawa? Tujaribu kuwasha switch yetu sasa. Wote mmeona huku?
Ndio.
Imewaka, eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapo tunajua kama umeme unaingia kwenye sakiti yetu. Sawa? Kitu kingine cha kujifunza, kuna kitu kinaitwa continuity. Kuna kitu kinaitwa continuity. Sawa? Continuity ni nini? Tunaangalia kwa mfano waya wetu huu ni mrefu sana, au aidha tumeununua lakini hatujui kama ni mzima au hatujui kama katikati umekatika. Sawa? Kwa hiyo tutajuaje kama huu waya unapitisha umeme au waya katikati hauja katika? Tutachukua hii taa yetu, sawa? Tutaipeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya continuity, sawa? Ambayo iko wapi? Alama hii hapo, sawa? Alafu utachukua ncha moja ya waya na ncha nyingine ya waya utaunganisha na taa yetu, sawa? Alafu tutasikiza matokeo yake ni nini. Tunaanza kupima waya wa brown, Tunaweka hapa, alafu tunakuja kwenye waya wa brown. Wote tumesikia nini? Tumesikia mlio. Ukisikia imelia hivyo maana yake nini? Maana yake waya unapitisha umeme na katika hoja katika popote, sawa? Hiyo tumepima continuity. Haya, mmoja ajaribu kupima waya wetu wa blue ambao ni waya wa neutral. Wote tumesikia imefanyaje? Imelia, eh? Kwa hiyo kwa maana hiyo tutegemee kwamba umeme wetu utafika vizuri kwenye sakiti yetu. Sawa? Okay. Kwa hiyo tuanze kuwasha sakiti. Sawa. Hii ndio switch yetu. Sawa. Maana yake nini? Tukiwasha hii switch, hii ndio inaruhusu umeme ufanyaje? Ufikie kwenye taa zetu. Hebu mmoja ajaribu kuwasha. Wote tunaona? Tumeona taa zote zimefanyaje? Zimewaka. Sawa. Mwanzoni mlipowasha mlionaje? Mliona taa zinafanyaje? Zinacheza. Kwa sababu ambaye aliweka hii taa yetu aliweka ikiwa haijafiti vizuri kwenye sehemu zake. Kwa hiyo ile tunaita kama ni loose, inaitwa loose. Maana umeme unakuwa kama vile haufiki vizuri, ndio maana taa ilikuwa inafanyaje? Inacheza. Kwa hiyo unapoweka taa yako hapa katikati inabidi uiingize vizuri alafu uzungushe, sawa? Hapa imekaa vizuri. Ukiweka juu juu maana yake unaweza kusababisha shoti au taa ikafanyaje? Isiwake au ikaungua. Mpaka hapa tumeelewana?
Ndio.
Sasa nataka mmoja aniambie tutapimaje je volti kama zinafika huku, tutapima volti kwa kutumia sehemu gani ya multimeter yetu? Hiyo ni ngumu, eh? Mjue kuna aina za umeme, sawa? Kuna AC na nini na DC.
Kuna AC na DC. Kuna direct current na alternating current. Sawa. Huu umeme huu nani ataniambia ni AC au ni DC? Nani atagesi hapa? Yes. Huu ni AC au DC? Huyu anasema ni AC. Sawa. Wewe unasemaje? Huyu anasema ni DC. Sawa. Kuna umeme ule wa sola, lakini kuna umeme wetu huu wa TANESCO. Huu umeme wa TANESCO huu ni AC. Ule wa sola ni DC. Sawa. Kwa hiyo tukitaka kupima umeme wa volti za huku tutatumia sehemu ya nini? Ya AC. Sawa. Tumia sehemu ya AC. Umeona alama yake ilivyo? Imekaaje hii alama? Imekaa kama mawimbi, imekaa kama mawimbi imekaa. Lakini alama hii, umeona alama hii? Hii umeiona ilivyo? Hii imenyooka moja kwa moja, maana yake ni direct current. Hii yenye mawimbi ndio alternating current. Sawa. Kwa hiyo hapa tunatumia sehemu ya AC. Tukitaka kupima volt ambazo zinaingia kwenye taa hii, tunajaribu kufanyaje? Kuchomoa hapa, sawa? Alafu moja ya washa hapo taa. Ukishawasha hapo, unakuja kwenye hizi pointi ambazo taa inafanyaje? Unaunganisha hapo, sawa? Unganisha vizuri. 200 na ngapi?
37.
Sawa. Twende na hii hapa, pima wewe. Ukipima hakikisha utoitoe mikono. 200 na ngapi? 36. Sawa. Kwa hiyo tumeona umeme ambao uko kwenye series circuit unakuwa ni umeme ambao uko level moja. Volt zinazoingia zote ni za level moja. Hapa 266, 267, 266. Lakini huwa zinafanana. Kwenye series circuit huwa zinafanyaje? Zinafanana. Tofauti yake na kwenye parallel, huwa zinafanyaje? Zinatofautiana. Huku zinafanana kwa sababu zinatumia mkondo mmoja wa umeme. Sasa nataka hawa huku wanipimie voltage ambazo zinaingia, volt ambazo zinaingia kwenye circuit yenu. Jambo la kwanza tunafanyaje?
Tunapima waya
Wanataka waanze kupima continuity. Sawa. Angalia hapa waya wako wa brown upime na waya wa brown. Kwenye continuity unapeleka sehemu ya continuity. Sawa, peleka. Hapa sehemu.
Tunapima brown.
Tunapima hapa. Wote tumeona kwamba waya wetu ni mzima. Sawa. Haya, jaribu kupima waya wetu wa neutral. Waya wa neutral. Wote tumeona kwamba wote ni mzima. Okay? Baada ya kupima continuity na kujua kwamba waya wetu unapitisha umeme vizuri, tunafanyaje? Tunachomeka kwenye switch kubwa. Baadaye unapima nini? Unaangalia je, umeme unafika? Unatumia nini? Tester. Unatumia Tester yetu tunaweka kwenye waya wa blue au waya wa brown?
Tester.
Angalia, je, umeme umefika? Hapo taa imewaka haijawaka?
Imewaka.
Kwa hiyo hapo umeme tunaona umefanyaje?
Umefika.
Sawa. Kitu kingine tunaenda kupima nini? Tunaenda kuangalia, je, taa zetu zinawaka? Tunafanyaje ili kuangalia kama taa inawaka au haiwaki? Tunawasha Tunawasha
Switch. Switch.
Washa switch yako. Wote tumeona eh? Taa imefanyaje?
Imewaka.
Kama tulivyokuwa tumejifunza, nafikiri wote tumeelewana eh? Kwa hiyo tulianza kujifunza jambo la kwanza kuhusiana na umeme, lakini pia tukaona sakiti ziko za aina Aina ngapi?
mbili. Mbili.
Sakiti sambamba, sakiti
mfuatano.
Baada ya hapo tukajifunza kupima continuous. Tukagundua nyaya zetu zote ni
nzima.
Lakini pia baadaye tukajifunza kuangalia, je, umeme unafika au Tulitumia kifaa gani?
haufiki. Testa.
Wote tulitumia testa, tukaona kwamba umeme unafika, na tukaendelea tukajifunza pia kutumia Multimeter.
mita.
Sawa.
Ndio.
Hapa tulipima nini na nini?
Brown.
Tulitumia mita yetu kupima nini?
Waya wa brown na waya wa blue.
Yes, tulipima ule waya wa brown na ule waya wa blue ambao ni wa neutral. Tulipima continuous. Alafu pia tukajifunza kuhusiana na nini? Kupima volt. Kupima volt. Tukagundua kwenye sakiti yetu mfuatano volt zake zinafanana kwa sababu ziko kwenye mkondo mmoja wa umeme. Lakini kwenye sakiti yetu ambayo ni sambamba tuliona zimefanyaje? Zimetofautiana. Nani mwenye swali mpaka kufikia hapo? Kama hamna maswali, maana yake mmeelewa sana. Maana yake mmeelewa.
Aha, habari zenu wanafunzi? Nzuri. Leo tuko tena kwenye exhibit nyingine ya science, tunaita tornado au kimbunga kwa Kiswahili. Kimbunga mnakijua, si ndio eh? Kinakuwaje kwaje? Nani anaweza kanionyeshea kwa vitendo? Kimbunga kinaenda hivi, kinaenda hivi au kinaenda hivi? Kinafanya moja aonyeshe kabisa kinazunguka, si ndio eh? Kwa hiyo sisi leo kwenye hii exhibit yetu ambayo tunaita tornado, tunaenda kuona ni kwa jinsi gani hicho kimbunga kinaweza kikatokea ndani ya chupa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, unageuza hii chupa, sawa? Mimi sitafanya, naelekeza tu. Ukishaigeuza, sawa? Unaona maji yanatoka kidogo kidogo, utaizungusha hii chupa kwa namna hii, sawa? Alafu utaituliza, tutaona nini kinachotokea. Nani ambaye anataka kujaribu? Kilikuja kikapotea, si ndio eh? Haya, mwingine ajaribu.
Kusanisha tu hapo hizo unaonyesha vizuri.
Jaribisha kuzungusha namna hii. Yeah. Kimeonekana, si ndio eh? Haya, na wewe pia jaribu. Ni vizuri kushikilia chupa kwa hapo katikati.
Alafu kaishikilia kwa hapa katikati ili tuweze kuona, sio lazima uweke hapo, sawa? Ya, umeona kinavyoonekana eh? Haya, sasa tunabidi tujiulize kwa nini kilikuwa kinafanyika, kwa nini kimbunga kimetokea? Kwa nini? Na wakati nikigeuza hivi, sawa? Alafu nikaja nikaituliza hii chupa yangu hapa. Umeona nini kimetokea? Kuna kimbunga? Maji yanashuka? Kwa nini? Na hata kimbunga tena hakitokei. Anaweza kujua sababu ni nini? Au kwa nini tumetuliza hivi na maji hayatoki kwenye chupa ya juu kwenda chupa ya chini? Nani anaweza kujua sababu? Jaribu. Hapana. Kwa sababu hakuna nini? Mzunguko. Hakuna mzunguko wala chupa hatujaitingisha. Mwingine kuongezea hapo.
Force ambayo ina apply katika chupa ili iweze kutengeneza mzunguko kwenye maji yako.
Hiyo force unaweza ukaibadilisha kidogo ukatupa neno jingine. Kwenye hiyo force ukapata neno jingine. Kitu gani? Yaani kidogo ulikuwa unaelekea. Kuna kitu hapa, yaani unaona hii chupa ilivyotulia, yaani kuna kitu kinakosekana ukiacha hiyo force. Msukumo, ehe, vizuri, force ukasema sawa. Tulivyokuwa tunatingisha ile chupa, mnahisi nini kilikuwa kinafanyika mle ndani? Nini kilikuwa kinafanyika tukitingisha haya maji? Tulikuwa tunatengeneza nini? Tulikuwa tunatengeneza nini? Okay. Kikubwa ni kwamba kunakuwa na hewa. Sawa? Kwa hiyo nikifanya hivi, sawa? Umeona kwanza maji yanavyoshuka kwa haraka. Kunakuwa na hewa kwenye hii chupa ya chini, sawa? Wakati natingisha. Sasa ile hewa inatafuta kwamba nitatokea wapi. Wakati natafuta pa kutoka, sawa? Kwa hiyo hapa katikati kuna kitobo, sawa? Ambacho ndio kinapitisha haya maji. Kwa hiyo ile hewa ikiwa inasema itoke wapi, sasa inapanda juu. Ikipanda juu inakumbana na nini? Na maji. Yale maji sasa ikiwa nao pia yanatafuta pa kwenda, yanashuka chini, ndio kunatengeneza kitu kinaitwa nini? Kinini? Kimbunga au tornado. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa sababu ni nini?
Sababu ya hewa.
Hewa iliyopo chupa ya chini inatafuta pa kutokea. Kwa hiyo inataka kutoka, iende, inatoka kwenye upande wa chini inaenda juu. Juu ambapo kuna nini? Kwa maji nayo ikiwa yanashuka ndio kunajitengeneza kitu kinaitwa nini? Tornado au kimbunga. Kuna mwenye swali? Hamna. Haya, asanteni, karibuni tena. Karibuni tena kwenye exhibit nyingine ya kisayansi ambayo iko hapa kwenye kituo cha sayansi STEM Park. Leo tupo kwenye exhibit au onyesho jingine la kisayansi ambayo tunaita rotating disc illusion au diski la maajabu. Kama mnavyoona, ikiwa inazunguka kuna vitu ambavyo tunaweza tukaona. Kwanza tunakuwa tunaona kama jicho, sawa? Jicho linakuwa ni kama linatoka hivi, linataka kudondoka. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukakiona, lakini pia kunakuwa na kama mfumo fulani wa koni. Kwa wale ambao wanajua koni, kunakuwa na kama mfumo fulani wa koni inakuwa inaonekana au inajitengeneza. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona hapa ni mchoro au hii picha ya sehemu ya katikati inataka kudondoka au inatoka nje. Unaweza ukaona jinsi ambavyo wanafunzi walikuwa wanazungusha, hili duara linaonyesha kwamba hii picha au hii sehemu ya katikati hapa inataka kudondoka. Unaweza ukaendelea kuangalia, au wewe mwenyewe inawezekana kuna uwezekano wa wewe kujitengenezea picha mbalimbali ambazo unahisi unaweza ukapata kutokana na hili dishi letu la maajabu. Kinachofanyika hapa ni nini?
Ni kwa nini tunakuwa tunaona hiki kitu au kwa nini tunakuwa tunahisi kwamba hiki kitu kinataka kidondoke au kinatoka kwa nje au tunakuwa tunaona kama koni ambayo inakuwa inajitengeneza? Ni kwa jinsi ambavyo ubongo wetu unavyokuwa unatafsiri vitu ambavyo vipo kwenye mwendo. Ni sawa na vile ambavyo tukiwa ndani ya gari, mtu anahisi kama gari likiwa linatembea, mtu anahisi kama miti nayo inarudi nyuma au inatembea. Ndio jinsi ambavyo ubongo unaweza ukawa na tafsiri, lakini sio kwamba ni kweli. Hii ni sehemu ambayo sasa ubongo na sehemu ya macho vinavyokuwa vinaingiliana. Ubongo wetu na macho ambavyo tulikuwa tunaona vinakuwa vinatoa taarifa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ndio maana tukaita illusion au diski ya maajabu. Ni kwamba tu tunakuwa ni sehemu ambayo tunaonyeshwa ni kwa jinsi gani ubongo unapokuwa unatoa taarifa ambayo sio sahihi. Na ndio maana tukaita illusion, kwamba unaona kitu, unaona maajabu au unaona kitu ambacho sio cha kweli. Asanteni sana.
Ni matumaini yetu leo mmejifunza vizuri na mmejionea maonyesho mbalimbali ya kisayansi. Leo tulikuwa na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Masechu na wamejifunza na wameona exhibit au maonyesho tofauti tofauti ya kisayansi. Walianza na Circuit Bench ambapo walijifunza kuhusiana na umeme, lakini pia waliona aina tofauti tofauti za umeme ambazo ni sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Lakini pia kwenye circuit bench walijifunza namna ya kupima continuity, lakini pia walipima voltage za umeme ambazo zinafika kwenye sakiti zao. Lakini pia walielekea sehemu nyingine wakajifunza kuhusiana na air pressure na masuala ya force kwenye tornado exhibit, ambapo waliona kimbunga ndani ya chupa na wakajifunza ni namna gani hewa inaweza ikawa ni moja katika maada pale walipoona maji hayashuki chini kwenye chupa ingali kuna tundu katikati ya chupa ya juu na ya chini. Mwisho walijifunza kuhusiana na disc illusion, ambapo ni duara ambalo walikuwa wanajitengenezea taswira mbalimbali ambazo waliziona baada ya dishi lile kuwa katika muondoko, baada ya kuzungushwa na mwanafunzi mwingine. Wengine walijionea taswira tofauti tofauti, kuna wengine walijionea mfano wa jicho, kuna wengine walisema diski letu kama linataka kudondoka au kama linataka kuchomoka. Lakini na imani hata wewe ambaye uko nyumbani ulitengeneza taswira zako wewe mwenyewe kichwani mwako na ukaona namna gani dishi hili linavutia, lakini pia unaweza ukajifunza kulingana na ulipo au kulingana na muondoko ambao upo kwenye dishi lile. Asanteni sana, karibuni tena kwenye kipindi kifuatacho. Mlikuwa nami Mr. Mohamed Mohamed, lakini pia nilikuwa na mwenzangu ambaye ni Madam Antonia Noah Mavoa. Asanteni sana.